Tuelekee Kiambu ambako wakazi wa King'eero katika eneo bunge la Kabete kaunti hiyo wameeleza wasiwasi wao kufuatia ongezeko la vifo vya kutatanisha vinavyoshuhudiwa katika eneo hilo. Mwili wa mwanaume mmoja ulipatikana katika mtaa wa biashara huku mwingine akipatikana ndani ya nyumba ya kukodi akiwa na majeraha mbalimbali mwilini. Wakazi hao wamesema kuwa ongezeko la pombe haramu huenda likawa linachangia ongezeko la vifo hivyo tatanishi. Abraham Gadesha na uketo wa taarifa hiyo.
Wakazi wa King'eero, eneo bunge la Kabete, wameeleza wasiwasi wao. Hii ni baada ya vifo tatanishi kuongezeka eneo hili.
Tunashtuka sana tukiamka kila asubuhi, masaa ingine tunasikia mambo imefanyika hivi hivi. Hii maneno imekuwa kama yani imesiti. Juzi jana tuliokota mwingine pale kama ameanguka pale.
Kama leo tumepata mkombori wa nyumba hapa karibu, tumekuta ameshakufia ndani na hata hajulikani ni wa wapi, lakini ni mkaaji tu kutoka from nowhere, ni customer tu wetu.
Pombe inazuru imeharibu mahali kubwa, yaani imedhuru hii kijiji sana sana, juu kama masaa kama hii ukiangalia utaona vijana wengi ni wale wako walevi kwa wakati huu. Sasa tunaomba pia hii mambo ya hizi pombe tuondolewe hizi kwanza, tu pombe ya kuenda anakatiwa pale iondolewe.
Unakuta mtu amekufa juu ya pombe, amekufa juu ya frustration, amekuja hata wengine ni kujinyonga tu, mwingine amekunywa. Kwa hivyo tu hiyo ni kitu inatutatisha hata sisi.
Polisi wanaweza fanya kazi gani na hapa kuibiangwi? Nani ameshaibiwa?
Na polisi wametulinda sana.
Na wametulinda, askari wetu wametulinda. Seriously. Sasa askari anaweza linda kifo? Ah, tuongee ukweli. Askari anaweza linda kifo?
Hata kama hauna kazi, tafadhali pombe sio solution. Kila mtu achukue jukumu kutatua hii.
Ombi la wakazi hapa ni kwa idara zote husika kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini kiini cha vifo hivi. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka King'eero, kaunti ya Kiambu.